الحمد لله حمدا يفوق ويعلو حمدا حامدين، حمدا يكون لنا رضا وصلاحة عند رب العالمين، رب المخلوقات جميعا، الجان والإنس والحيوانات وغيرهم. اللهم صل وسلم وبارك على أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min alfaizin. Allah ajalie na kutujalia sisi tuwe miongoni mwa wale waliofanikiwa na kufaulu. Ama mazungumzo yetu ya leo hii, tutakumbushana mambo saba ya muhimu mno ambayo hupelekea majumba yetu kutoingiwa ama kuingia malaika wa kheri na baraka. Walaysa hadha al-amru hayyinun bal adhimun. Na jambo hili la malaika kutoingia katika majumba yetu si jambo jepesi kama tunavyodhani, bali ni jambo kubwa na la muhimu mno. Lianna albayt amma albuyut idha hajaratuhu almalaika, kwa sababu majumba yanapohamwa na malaika wa rehma, basi majumba hayo hutoweka baraka katika majumba hayo. Lakini pia badala yake huwa ni makazi mazuri ya ibilisi na mashayatini. Lakini pia hukithiri migogoro na mizazano baina ya wanafamilia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia dhiki na tabu kwa wakazi wa majumba hayo. Ni vyema tukajihadhari, mimi na wewe, majumba yetu yasiwe miongoni mwa majumba hayo ambayo yanahamwa na malaika na hatimaye kuwa makazi ya mashayatini. Ndugu zanguni, nyumba ya kwanza ni nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa. Lighairi al-umuri shar'i, mbwa ambaye anakaa na ishi katika nyumba hiyo kazina, kama vile mapambo tu. Yaani mtu anaburudika kumuona yule mbwa, kumlisha, kukaa naye ndani na kadhalika, na si kwa ajili ya yale ambayo yameruhusiwa kisheria, ambazo ni kazi kuu tatu. Mosi ni kazi kwa ajili ya kulinda mali au chochote kile, hapo tumeruhusiwa kufuga mbwa. Mbili, kazi ya kuchunga, kwa maana ya kuwachunga mbuzi mifugo na kwenda malishoni na kurejea. Tatu, kazi ya kuwindia. Hizi ni kazi tatu ambazo zimeruhusiwa na Waislamu wakaruhusiwa kufuga mbwa kwa ajili ya kazi hizi tatu pekee. Ziada ya hapo, mbwa anaofuga katika nyumba basi huondosha na hupelekea malaika wa baraka kuondoka katika nyumba hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun, kwa hakika malaika haingii nyumba yoyote ile ambayo ndani yake kuna mbwa asiyokuwa wa kazi zilizotajwa hapo kisheria. Hiyo ni nyumba ya kwanza. Nyumba ya pili, baitun fihi tamathil, nyumba ambayo ndani yake kuna masanamu, ima ya binadamu, ima ya wanyama au ndege au chochote kile ambacho katika viumbe ambavyo vina roho na kutembea. Nyumba hiyo kamwe hawaingii malaika wa baraka. Sawa sawa sanamu hiyo leo ni nusu au kipande au robo, lakini kamwe malaika hawaingii katika nyumba hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu almalaika baitun fihi kalbun wala tamathil, malaika kamwe hawaingii nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa au kuna masanamu. Nyumba ya namna hiyo malaika wa baraka hawaingii, na badala yake nyumba hiyo inakuwa ni makazi mazuri ya ibilisi na mashayatini. Nyumba aina tatu, baitun fihi tasawir, nyumba ambayo ndani yake kuna mipicha sawa za binadamu au wanyama au viumbe wengine katika viumbe wenye ambao ni hai, basi nyumba hiyo hawaingii malaika wa baraka. Katika hili wanazuoni wamezungumza mengi. Kauli ya wanazuoni kubwa, wengi wao wamezungumza vitu viwili, hiyo ni sharti au mashariti mawili yakamilike ili nyumba hiyo ihamwe na malaika na pia hiyo ni makazi ya ibilisi na mashayatini na kukithiri ndani yake migogoro na kuondoshwa kwa riziki katika nyumba hiyo. Sharti la kwanza, huyo mnyama, hiyo picha hiyo ni ya mnyama au binadamu, iwe imekamilika, isiwe nusu. Hiyo imekamilika, mnyama kama ni mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni, binadamu hivyo hivyo. Sharti la kwanza hilo, tutaona ushahidi wa hilo. La pili, iwe ni muallaka, imening'inizwa ikatundikwa katika ukuta, katika maeneo mbalimbali. Basi ikiwa ikikidhi vigezo hivi viwili, kama malaika hawaingii katika nyumba ya namna hiyo. Na huu ni mtihani na msiba mkubwa katika majumba yetu. Utakuta kuna mapicha, kalenda zina picha mbalimbali za timu za mpira na wachezaji na watu kadhaa. Kalenda siku unakuta kuna picha ya siku ya harusi mume na mke imetundikwa pale. Basi tambua kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, malaika wa baraka hawaingii katika nyumba ya namna hiyo. Ushahidi ni kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anna Jibrila kana waqifan bibabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Siku moja Jibril amekuja katika nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akaishia mlangoni akawa amesimama. Fatalaba minhu rasulullahi an yadkhula, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamtaka Jibrili aingie ndani. Jibrili akamjibu, kaifa adkhulu wasatairuka alaiha at-tasawir ala ta'rif annana almalaika la nadkhulu baytan fihi tasawir imma an taqussa ru'usaha au taj'alha marmutan fi firashik. Akasema, vipi nitaingia katika nyumba yako ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa pazia ya nyumba yako ina picha mbalimbali za wanyama? Je, ufahamu kwamba malaika hawaingii nyumba ambayo kuna mapicha? Imma an taqussa ru'usaha, ima uzipunguza na kuzikata ziwe nusu hizo picha, ushahidi kwamba takiwa ziwe zimekamilika. Au antajalha marmutan fi firashik, au uzikunje na kuzihifadhi sehemu maalum chini ya tandiko lako. Ukizihifadhi sio ning'iniza, malaika wataingia hapo, hakuna shaka. Ndugu zanguni, pia hiyo ni nyumba ambayo hawaingii malaika wa picha ambazo zimekamilika na pia zimening'inizwa katika kuta na maeneo mbalimbali. Nyumba au sifa ya nne ya nyumba hii, nyumba ambayo haingii malaika, baitun la yuqra'u fihi alquranul karim, nyumba ambayo haisomwi ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Tujiulize kwa siku ya leo tu, ni nyumba gani miongoni mwa nyumba zetu imesoma Qur'ani? Na leo ni sunna siku ya Ijumaa Kusoma sura ya 18 Suratul Kahf, nani amesoma? Kila mmoja jawabu analo. Mara ya mwisho ni lini Qur'an ulisoma kwa nyumba yako? Kila mmoja jawabu hili analo. Nyumba ambayo haisomi Qur'an, malaika wa baraka hawaingii katika nyumba hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'u fi buyutikum shay'an min alquran wala taj'aluha khariba, wa fi riwaya la taj'aluha kalqubur. Someni chochote ndani ya Qur'ani katika majumba yenu, msifanye majumba yenu kwamba ni sehemu ya nyumba iliyotelekezwa gofu, wala msifanye majumba yenu kama vile makaburi. Akasema fa innal malaikata la tadkhulu baitan la yuqra'u fihi kitabullah ay alquran, kwa hakika malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake hapasomi Qur'ani tukufu. Hiyo ni sababu mojawapo ya kufanya majumba yetu yasiingie malaika na kuwa makazi maibilisi na kukithiri migogoro na mashaka katika majumba yetu kwa sababu kutosoma Qur'an ndani ya majumba yetu. Nyumba ya tano, baitun fihi najasatun wa qadhurat, nyumba ambayo kuna najisi na uchafu wa aina mbalimbali. Najasat, mtoto amekidhi haja hapo imeachwa, hiyo haja ndogo imeachwa hapo, itatolewa baadaye. Napi nepi za mtoto zimeachwa hapo na uchafu wake. Iwe ni pampers zimeachwa hapo na uchafu wake. Maguo yamevunda na siku tatu yameacha hapo na katika sebule au eneo lingine. Vyombo vya jana paka leo bado vipaka paka vinanuka. Harufu zimetoka katika vyakula vilivyochacha. Nyumba aina hiyo malaika hawaingii. Uislamu unazingatia usafi. Na ndiyo maana katika hili Uislamu ukakataza hata kula mnyama au ndege wa halali ambaye amekulia au anakula vyakula vya jalalani. Katika hukumu za kisheria wanaitwa aljallala. Iwe ni mbuzi, iwe ni kuku, malisho yake ni kula majalalani yeye. Hali sehemu ambayo ni tahara au ni safi. Katika Uislamu mnyama ama ndege wa aina hiyo ni haramu kuliwa, na ukimla unapata dhambi kama vile umekula nyama nyingine ya haramu. Kwa ziada ya hapo, ili umle takiwa umzuie kwa muda usiopungua wiki mbili mpaka mwezi, asile vile vichafu ndio upate uhalalikio kumchinja na kumla. Maana yake inadhibiti Uislamu kuhakikisha watu wanakuwa katika hali ya usafi na kulinda afya zao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, tahiru buyutakum, wa fi riwaya nadhifu buyutakum, fa innal malaikata tataadha mimma ta'adha minhu ibadullah. Safisheni majumba yenu au taharisheni majumba yenu, kwa hakika malaika wanaudhika kama ilivyokuwa binadamu wanaudhika na vitu mbalimbali. Unapoona uchafu kaudhika ukerekwa, pia malaika wa baraka na rehma na neema katika nyumba huudhika na hawaingii katika nyumba yenye uchafu ulioenea. Nyumba ya sita, baitun ba'du ahlihi ala janabati listimrari, nyumba ambayo baadhi ya watu wake wana janaba isiyokoma. Mtu amekidhi haja zake na mwenza wake, hakogi kuanzia asubuhi mpaka jioni, toka nyumbani kwake wala hana tabu. Si ajabu kukutana na janaba nyingine. Mtu amaliza ada ya mwezi, mwanamama huyu hakogi, baada ya kujifungua hakogi. Nyumba aina hii malaika hawaingii. Na msiba ni kina mama, mtu anao kuanzia shingoni kwenda chini. Maana yake tahara ya mtu aondokane na janaba au haidh au nifas ni lazima mwili mzima uenee maji. Sasa kaanzia hapa shingoni kwenda chini, maana yake mtu huyu anatembea na janaba muda wote. Kwa hiyo malaika hawezi kusogea katika nyumba ya aina hiyo ambao kuna watu hawajali usafi wa mili yao. Hiyo ni nyumba ambayo pia malaika hawaingii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun la taqrabuhumul malaika, watu wa aina tatu kamwe hawakurubiwi na malaika. Min dhinnihim, mmoja wao katika hao leo namzungumzia, rajulun ala janabati daima, ni mtu ambaye muda wote kuna janaba, ajitoharishi dhidi ya janaba. Allah atukinge kuwa miongoni mwa hao. Nyumba ya saba, baitun fihi jarasu aljuljul, nyumba ambayo ndani yake Kuna kengele ambayo inagonga muda wote, nge nge nge, muda wote inagonga. Na haswa hii kwa wafugaji ndio zaidi. Unakuta mbuzi au ng'ombe au mnyama kiongozi katika mifugo yake anamwekea kengele katika shingo yake ili awaongoze wenzake. Ndugu yangu, nyumba yenye mnyama huyo kamwe haingii malaika. Ima ukitaka aingie malaika, wakirejea malishoni au machungani, basi mvue ile kengele ilihifadhi. Ndio sharti liko hivyo. Kwa hiyo nyumba aina hiyo pia hawaingii malaika. Mtume anasema la tadkhulul malaika baitan fihi kalban wala tamathil wala jaras. Kamwe malaika hawaingii nyumba ambayo kuna mbwa, kuna masanamu na pia kuna kengele aina hii tuliyoitaja. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahir rahmanir rahim. Huma ismani karimani adhimani shifaa'un likulli saqimin wa ghina likulli adimin. Allahumma salli wa sallim ala atqal khalqa akramahum wa abarrahum Sayyidina Muhammadun salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni kumcha Allah bila kuisahau nafsi yangu kuhusia kunako jambo hilo. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hizo ni aina saba za nyumba ambazo kamwe malaika hawaingii. Tujihadhari majumba yetu yasiyo miongoni mwa majumba hayo ambayo kamwe hawaingii malaika, na badala yake yanakuwa ni makazi ya shetani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma asqina al-ghaytha mughitha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha mughitha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha mughitha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma irfa ghadabaka waqtaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'alna wala bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Salli ala Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.